Alivyoingia madaraka mara ya kwanza, sera yake akasema anajenga uwanja ndani ya miaka 4. Miaka 4 imeisha, huu sasa unakuja ni mwaka wa tano na kwenda wa sita. Wakaita makampuni aina mbalimbali wanavyojidanganya wenyewe, tuna nukuu, wakaita watu aina mbalimbali wenye makampuni wagombee zabuni ya kujenga uwanja. Wakaenda kuchukua ndugu zao wa Somalia wa Kolasini wale, wakawekwa pale Jangwani pale, jifanye mnagombea tenda kujenga uwanja. Siku ya siku ameshinda GSM wanavyodai wenyewe, sisi tuna nukuu. Baada ya kushinda GSM wakasemaje? Uwanja unaanza kujengwa kesho. Sisi tuna nukuu, 100%, 50 za Yanga, 50 za GSM. Sisi tuna nukuu. Ile siku zile zimepita mpaka mwezi sasa hivi unakatika, hakuna cha uwanja, hakuna cha makalio. Kachukua kombe la ligi kuu, anakuja kutuambia vipi uwanja utoke kwa wanachama uende kwenye kampuni, na mkataba unakamilika lini? Mwezi wa nane. Alafu uchaguzi mwezi wa nane. Kuna dalili za kujenga uwanja hapo? Au wale ndo Simba wanavodai wenyewe wenye Yanga wenye akili wawili tu? Maanake wana Simba sisi tushajua Yanga wenye akili hawa wawili tu. Hivyo kitendo kilichofanyika kile juzi, mashabiki wa Yanga wanagombania ukoko kuelekea majungu, kwa kuangalia tu kuanzia chini mpaka juu, wale mnazo hivi. Kwa mfano mke wake GSM wasafiri leo aende Dubai, Canada, Uingereza, South Africa, afu GSM abaki peke yake kule Oysterbay kule sijui Masaki. Akimpigia simu injinia, nataka mashabiki wako Godi Yanga, Mwalimu Yanga, Mchome waje wanikalishe nyumbani nipo mpweke, watakataa wale. Isense. Mashabiki wa Yanga isense, akili zao ni mbili tu, kujitawaza wakijisaidia na kuvuka barabara. Vinega wakubwa, munapijwa hapo, hakuna uwanja. Mkijenga uwanja hapo mimi munipige mawe uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa mpaka muniue.